Sifa na utukufu ni zako, ee Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako, ee Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako, ee Mungu wangu. Sifa na utukufu.
Tunayemwabudu, tunayemsifu, yeye ni Alfa na Omega. Hebu kama unamuelewa unaweza kumwinulia mikono yako juu. Yeye ni Alfa, tena ni mwanzo ni mwisho. Alikuwepo Bwana, yupo sasa na atakuwepo milele yote. Yeye hafananishi na chochote, tena yeye halinganishi na chochote. Bwana, wewe ni mwanzo wetu, ulitujua toka mwanzo Bwana, unatujua sasa na utatujua milele yote Bwana. Tunakuabudu wewe Yesu. You are Alpha and Omega, Adonai. We worship you, Lord. We raise our hand for you, Jesus. We glorify your name, Lord Jesus. You are worthy, Adonai. Oh, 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 oh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Mwambie Bwana, Yahweh. We call you Lord Jesus. We call your name. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh Adonai. You are Yahweh. Alpha and Omega, Alpha and Omega. Alpha and Omega, Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, we call your name. You are Yahweh. You are Yahweh Adonai. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. Alpha and Omega, we worship you, Lord. Alpha and Omega, Alpha and Omega. Oh, we worship you, Lord. Alpha and Omega. Alpha and Omega. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh, Lord. We worship you, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh Adonai. Alpha and Omega, Alpha and
Wakati anaingia mahali hapa, naomba tupige makofi. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe upande huu. Bwana Yesu asifiwe upande huu. Bwana Yesu asifiwe pande hizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sisi sote. Haleluya. Haleluya sisi sote. Haleluya. Funga macho tumshukuru Mungu tu. Bwana katika Yesu Kristo nakushukuru. Bwana endelea kutugusa Roho wako Mtakatifu anitumie apendavyo. Yesu barikiwe na Mungu atutumia kimya ndani ya nyumba hii ya sala. Yesu karibu, endelea kutuhudumia, endelea kututia nguvu, endelea Bwana kututembelea, endelea kutuponya na kutuinua. Yesu, kutoka sehemu fulani hadi sehemu fulani. Baba, tunakushukuru umetuamsha, tuhudumie Yesu, nitumie kama chombo tu kwa ajili ya utukufu wako wote. Yesu, ninakushukuru katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya sisi sote. Amen, amen, amen. Leo tutaangalia ujumbe unaosema maji ya uzima. Mwambie jirani maji ya uzima. Mwambie jirani chota maji ya uzima leo. Jipatie maji ya uzima leo. Katika Biblia maji yaliumbwa mwanzo kabisa. Yaliumbwa mwanzoni kabla ya vitu vingi. Katika Mwanzo 1 aya ile ya 2 mpaka ya 10, Biblia inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyokuwa chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa hiyo maji yaliumbwa mapema sana. Haleluya! Maji ni kimiminika cha thamani sana kwa wanadamu na kwa wanyama na kwa kila kiumbe kilicho hai kinahitaji maji. Kwa hiyo maji ni ya thamani sana, na ni mara kwa mara mwisho wa mwezi tunalipia maji. Tunayopata maji kutoka bombani, inabidi bili ije uende kulipia yale maji, kwa sababu ni maji ya thamani. Umetumia lita ngapi mwisho wa mwezi, unayalipia kwa sababu ni kimiminika cha thamani mno. Lakini maji yaliumbwa na Mungu. Maji yaliumbwa na Mungu, na maji ni kimiminika kinachopatikana katika vyanzo mbalimbali kama vile chemichemi, mito, ziwani, lambo, baharini na kadhalika. Kisayansi maji yana mchanganyiko wa vitu viwili, hydrogen na oksijeni. Kwa hiyo unapata maji, ukichanganya hydrogen na oksijeni unapata maji. Kwa hiyo maji ni ya thamani sana, na kwa kweli mimi napenda maji na wewe unapenda maji. Haleluya! Kwa sababu Mungu alitupa maji ni ya thamani, halafu maji ni mengi sana, ni mengi sana sana sana. Haleluya! Maji kwanza yana kazi ndani ya miili yetu, yana kazi nyingi. Sina nafasi ya kuzungumza, lakini yana kazi mno ndani ya mwili wetu. Maji yana kazi nyingi.
Kufanya chakula kifanye kazi ni maji yanafanya kila chembechembe ya mwili wako, mwili wangu vinahitaji maji vipate kufanya kazi na viungo mbalimbali. Kwa hiyo maji yana kazi nyingi. Figo zinahitaji maji ili ziweze kufanya kazi ndani ya mwanadamu, lakini maji pia yana kazi nyingi sana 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 kwa nje au kwa kazi mbalimbali. Tunahitaji maji tulime mashamba au mimea istawi, lakini pia kunywesha wanyama viwandani, maji yanahitajika kila mahali, kunahitajika maji ili shughuli ziende. Nilikuwa ninasoma chuo fulani miaka fulani, sasa yalikatika maji karibu wiki moja. Mahali pale palikuwa hapakaliki, kwa sababu kulikuwa na vyoo vya maji, vyoo vinavyotegemea maji. Kwa hiyo kulikuwa pabaya pale chuoni, na hata wanafunzi walianza kuondoka kwenda mbali, kwenda kwenye jamii huko kujichanganya, ili kuepuka, kwa sababu pale pameharibika kwa sababu ya kukosekana maji. Maji ni ya thamani sana sana. Haleluya! Mwambie jirani unahitaji maji kila siku. Ulipokuwa unajiandaa kuja, kumbe umeshirikiana na maji. Naona uso, kila mtu ni uso wake unang'aa kwa sababu ameosha kwa maji. Haleluya! Umeosha uso wako unapendeza, umeosha kwa maji. Haleluya! Maji ni muhimu mno kwa maisha ya binadamu na viumbe vingine. Tunahitaji maji. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Zaburi 1 aya ya kwanza mpaka ya 3. Daudi mfalme anazungumza vizuri mno juu ya maji na anatufafanulia maneno mazuri. Zaburi ya kwanza na aya ya kwanza mpaka ya 3 nitasoma katika jina la Yesu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sema litafanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni sawa na mti uliopandwa kando ya mto, na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu huyu ambaye hasimami, hakai kwa wenye mizaha, amejitenga na maovu, amejitenga na dunia, anafananishwa na mti mzuri ambao umepandwa kando kando ya mto, na sasa wenyewe unasitawi tu, wala jani lake halipukutiki, na unatoa matunda kwa wakati wake. Huyu mtu atastawi, atafanikiwa, kwa kuwa anafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto, kando kando ya mto. Ukipenda kuelewa sana, hebu nenda katika Tanzania ile wanaonyesha Tanzania Safari, wanaonyesha mapori mazuri, mito mizuri, utaona ile miti kando kando ya mito, wewe mwenyewe utafurahi sana, kwa sababu Tanzania, shirika la habari linaleta picha nzuri sana za mandhari ya nchi yetu zinazopendeza, chemichemi nzuri zinaonekana katika TV ya Tanzania Safari. Ukiangalia utafurahi kuona miti mizuri iliyo kando kando ya mito, kando kando ya maziwa na nini, inafurahia kufyonza maji, kunywa maji wakati wowote ule, na inastawi na inazaa. Ndivyo alivyo mtu yule ambaye Bwana ni kimbilio lake, atafananishwa na mtu au na mti ambao umepandwa kando kando ya mto. Haleluya! Maji yanapatikana sasa. Haleluya! Mwambie jirani, maji yapo. Haleluya!
Maji yanatumika pia kwa kubatiza. Kwa ubatizo tunahitaji maji, na ndio maana tunasafiri mara kwa mara kwenda mahali fulani kubatiza watu. Tunaenda palipo na maji. Kwa hiyo maji ni utajiri mkubwa. Haleluya! Siku moja nilikuwa na mtu mmoja kutoka nje ya nchi, kule Rufiji, tulikuwa mahali fulani kule Ikwiriri, halafu yule mtu wa nje akaanza kunisimulia, akaanza kuniambia, mnajua ninyi Watanzania ni matajiri sana, matajiri sana sana. Mimi nikasema kivipi? Nitaka nijue anasema nini mtu kutoka nje. Akaniambia, unaona huu mto Rufiji ni utajiri mkubwa sana, mnaweza kulima mashamba kando kando yake na mkalisha hata Afrika Mashariki na Kati yote. Nilishangaa. Mto Rufiji una bonde zuri. Yeye akasema pia mna utajiri wa jua. Jua ninyi liko miezi yote 12, ni utajiri mkubwa mnaoweza kuvuna. Mnayo mito mingi katika Tanzania, ni utajiri mkubwa, mna maziwa na malango mbalimbali. Nikashangaa, utajiri mkubwa sana wa maji. Nchi yetu inazungukwa na maji, ukichimba ardhini utakutana na maji, ni utajiri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya mto. Haleluya. Maana yangu pia Tanzania tunaweza kustawi sana kwa sababu tuko kando kando ya maji. Kila upande kuna maji katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuota na kustawi sana na kushangilia Mungu na kulima hata kwa kumwagilia bustani zetu za mchicha na mboga mboga zingine, tukapata fedha. Haleluya. Sasa tuendelee, tuangalie katika kitabu cha Waamuzi. Kama unaandika, andika Samsoni na kisima cha Lehi. Samsoni na kisima cha Lehi. Waamuzi 15 aya ile ya 14 mpaka 20. Nitasoma katika jina la Yesu. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele. Walipokutana naye, ndipo Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pake pale palipokuwa na Rahamathi Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji. Naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enhakore. Napo pakatika Lehi hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku za Wafilisti muda wa miaka 20. Hii ni habari ya Samsoni. Samsoni mtu mwenye nguvu nyingi, aliyekuwa mnadhiri wa Mungu. Nafahamu sana, alizaliwa kwa unabii. Malaika alitumwa kwa wazazi wake kuwapasha habari kwamba mtazaa mtoto, msionje kitu najisi, msiguse wala msinywe kitu najisi, msinywe pombe na kitu chochote, na atakayezaliwa atakuwa mnadhiri.
Wa Mungu. Na kweli Samson alipozaliwa alikuwa na lengo moja tu, kumtumikia Mungu, kuwakomboa Israeli katika makucha ya Wafilisti. Na alifanya kazi kubwa sana. Tunaona hapa baada ya kufanya kazi kubwa, kwa sababu hao Wafilisti walimteka Samsoni, wakamfunga na wakaanza kumweka chini ya ulinzi wao, wakaanza kumpeleka sehemu fulani. Lakini Samson akaanza kumwomba Mungu, akaanza kumwomba Mungu, Roho wa Bwana akamshukia na akakata vile vifungo vyote, akakata kila kamba. Samson akawa huru na akaona taya la punda, na Samsoni akalitumia taya la punda kama silaha. Mungu akimtumia Samsoni, alitupa lile taya la punda likaua watu elfu, maelfu akafa kupitia taya hili ambalo limetupwa na Samsoni. Lakini Samsoni kwa sababu alitumia nguvu nyingi, alichoka sana, na kulikuwa na wakati mgumu, wakati wa jua kali sana. Samsoni aliona kiu sana, na roho yake ilianza kuzimia, roho yake ilianza kusikia vibaya, kiu sana, na akalia sana. Sasa iweje sasa? Akamlilia Bwana kwamba anakufa na kiu, lakini Mungu mwenye huruma na rehema kuu alifungua kisima, alichimbia kisima, kukatokea shimo linalobubujika maji mazuri, maji matamu ya kisima cha Lehi. Haleluya! Mwambie jirani, kisima cha Lehi kingalipo. Haleluya! Samsoni akaona kisima, akanywa yale maji, kiu ikatoka, akasikia vizuri, akasikia sasa moyo wake unamrudia, uhai wake unarudi sasa, anajisikia vizuri, roho yake ilipumzika, alisikia vizuri Samsoni, akaendelea na shughuli zake alipokunywa maji. Mara nyingi nimetembelea mbuga za wanyama, nikiangalia tunashangaa sana, tunazo mbuga nzuri nchi yetu ya Tanzania. Nimetembelea mbuga kadhaa wa kadha. Sasa nakumbuka tulipotembelea mbuga moja, mara nyingi ikifika saa 8 utashangaa sasa, unaona wanyama wanaanza kukimbia kwenda kwenye mabwawa, kwenda mitoni, kwenda kunywa maji, na wanapiga kelele mbalimbali vile ambavyo wameumbwa na Mungu, lakini wanatafuta maji watulize kiu. Kwa hiyo Samsoni alikunywa maji ya Mungu na aliburudika na alipona, na Samsoni hakufa. Alikunywa maji ya uzima, alikunywa maji ya uhai, uhai ulirudi. Haleluya! Alikunywa maji mazuri tena bure, hakulipia chochote. Mungu alimpa maji ya uzima, Samsoni akaburudika, akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika Zaburi tena ya 42, tutakuta maneno mazuri. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatuita tena na tena. Haleluya, ni maneno mazuri. Zaburi ya 42 kuna maneno mazuri tena mahali pale ambayo yamezungumza vizuri. 42 aya ya kwanza na kuendelea, nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema, kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo. Unaweza kuishia kwa tatu hapo. Kwa hiyo tunaona mwandishi Daudi anafananisha na ayala, wanyama. Nimeshazungumza, wakipata kiu wanakimbia, na kuna wanyama ambao wanakunywa mara mbili maji asubuhi sana, kabla hawajaenda kuchunga, wanakwenda mtoni kwanza, wanakunywa maji, alafu ndipo wanaenda kuchunga tena. Saa 9, saa 8 wanakuja tena wanakunywa mara ya pili. Kwa hiyo maji ni ya thamani sana kwao.
Kusaidia mmeng'enyo wa chakula wanachokula. Kwa hiyo maji ni ya thamani, na hata sisi wanadamu tunakunywa mara kwa mara, mara kadha wa kadha. Tafadhali jitahidi kunywa maji ili uwe na afya nzuri. Nilishauri mtu mmoja alionekana kama mzee, kumbe shida ilikuwa hanywi maji, anaonekana kama amezeeka. Kwa hiyo baada ya kumwambia lazima hakikisha lita 3 hata mpaka 4 kwa siku unywe, yule alionekana mzuri, uso wake ukawa mzuri, akarudi katika ujana wake. Kwa hiyo maji ni mazuri pia kwetu wanadamu, kunywa maji ya kutosha. Usiishiwe maji wakati nchi yetu imebarikiwa maji mengi sana, na sasa tuna maji ya viwandani mengi sana. Haleluya! Sitaki kuyataja, unayajua mwenyewe unachagua maji gani. Yako maji mengi ya viwandani, lakini kazi yake moja ile ile, kuondoa kiu. Usiishi na kiu. Haleluya! Maji ni mazuri sana, maji ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo point namba 2 umeandika kama ayala. Kwa hiyo ndio Zaburi 42 aya ya kwanza mpaka ya 3. Namba 3, tuangalie mwanamke Msamaria. Tunafahamu sana, ni habari maarufu sana katika Biblia. Hebu tuendeni tuisoma katika Yohana 4 aya ya kwanza na kuendelea. Mwanamke Msamaria ni maarufu sana. Tukitaka kuongea juu ya maji, hatuwezi kumwacha mwanamke huyu aliyekwenda kuchota maji. Nitasoma katika jina la Yesu Biblia inavyosema kuanzia aya ya kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi mwanamke Msamaria? Maana Wasamaria hawachangamani na maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Ipo katika mabano. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwambia yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi msema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnamwabudu Mnaabudu msipokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatuambia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayenena nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno mazuri sana ya mazungumzo ya mchana kweupe kati ya mwanamke Msamaria na Yesu kwenye kisima cha Yakobo. Hiki ni kisima cha zamani sana, Yakobo alikichimba, na Yesu kwa sababu aliingia kwa jinsi ya mwili ni babu yake, kwa hiyo alikwenda kutafuta maji kwenye kisima cha babu yake ili apate maji atulize kiu. Lakini akaja mwanamke Msamaria, na desturi yao Wasamaria ni watu kama najisi vile, walikuwa kama najisi, hawachangamani na Wayahudi ambao walikuwa ni watu safi, watu wenye dini safi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke alishangaa, maana ilikuwa ni desturi, kama angelifika pale kisimani yule Myahudi angelitoka, angeondoka ili amwache yule mwanamke peke yake, kwa sababu ni najisi, hawachangamani, hafai, ni watu ambao hawafai, ni watu wa hali ya chini mno. Lakini Yesu alibaki pale na akasalimiana na yule mama, akashangaa kwamba leo Myahudi kijana mzuri ananisalimia, leo ni kitu gani kinatokea? Leo ni nini? Kuna kitu gani kizuri duniani kinatokea leo? Kwa sababu huyu ni Myahudi na mimi ni Msamaria, sistahili kabisa kuwa karibu naye. Alitakiwa aondoke, mimi nichote, nikimaliza kuchota yeye ndio aje kuchota maji kama anahitaji, ama kama mtu wa kumchotea maji au Myahudi mwenzake, si Msamaria. Lakini Yesu aliposalimiana naye akamwambia, mama, nipe maji ninywe. Haleluya! Yule mama swali lake lilikuwa limekuwaje? Inakuwaje uniomba maji mimi? Inakuwaje? Lakini Yesu alizidi kufafanua, mama, ungelijua, ungeliniomba, ningalikupa maji yaliyo hai, maji ya uzima, maji ya uhai, maji ya kusonga mbele, maji ya kukata kiu ya dhambi, maji ya kukata kiu ya sigara, maji ya kukata kiu ya pombe, maji ya kukata kiu ya uasherati. Ungeniomba maji mimi. Kasema, Bwana, umeyapata wapi maji haya? Maana huna chombo cha kutekea. Oh, na kisima ni kirefu mno. Yakobo alichimba. Unajua Wasamaria walikuwa na haki pia ya kuchota kisima cha Yakobo, kwa sababu wao walikuwa ni machotara wa Kiyahudi na makabila mengine. Kwa hiyo walikuwa na haki, nao waliona ni kisima cha babu yao, lakini hao Wayahudi ndio walikuwa na haki zaidi. Ilibidi apishe mmoja kisimani, lakini Yesu alichangamana. Haleluya! Alichangamana na mama Msamaria. Haleluya, haleluya! Yesu yuko tayari kuchangamana na makabila mbalimbali, yuko tayari kuokoa makabila yote ya Tanzania, makabila mbalimbali ya Afrika, popote pale Yesu yuko tayari kukaa nao, wakimwamini tu, waamini tu, wataokolewa. Haleluya! Mwanamke Msamaria akasema, kisima ni kirefu mno, hata mimi unajua nimekuja na kamba na gunia hili ili niyachote haya maji, wewe tayari unayo unataka kunipa, umetekaje? Akasema, mimi maji mimi, anayechota maji hayo unayoyasema wewe. Kwa tunakuta kuna maji aina mbili, maji ya kimwili ambayo nimeyaongea mwanzo, na kuna maji ya kiroho. Sasa maji ya uzima, mwambie jirani, maji ya uzima. Haleluya! Maji ya uzima, maji ya uhai, maji ya kukata kiu ya ndani, ndani ya roho yanaingia, yanatuliza kiu ya ndani. Aha, Mazungumzo yaliendelea mazuri sana kati ya mama Msamaria na Yesu Kristo. Akasema, kama ungelijua ungeniomba mimi maji, ningelikupa maji yaliyo hai. Umeyapata wapi? Akasema maji hayo, mtu anayekunywa maji hayo hakati kiu ya ndani, lakini mimi nikimpa maji niliyo nayo hataona kiu kabisa. Haleluya, hataona kiu kabisa. Yule mama akavutwa na mazungumzo ya Yesu, akasema, Bwana unipe maji haya. Yeye alikuwa bado anachanganya changanya, akasema nisije kuchota hapa tena. Haleluya! Alifikiri kwamba yale maji ya rohoni pia ataoshea vyombo, akaoga pia. Yeye alijua hiyo moja kwa moja ndio atakayooga hayo hayo, kwamba nisije kuteka hapa, nisihangaike, hiyo niwe nayo moja kwa moja. Akasema, aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima itabubujikia ndani yake, itatokea mito ya maji ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, itakayobubujika maji ya uzima, na hutaona kiu tena. Haleluya! Maji yatakuwa yanabubujika unapokwenda kazini, maji yanabubujika. Unapokuwa ofisini, maji yanabubujika. Haleluya! Unapokuwa sokoni, maji yanabubujika. Umepanda ndege, maji yanabubujika. Umeenda kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuangalia mechi za ligi kuu, maji yanabubujika. Haleluya, haleluya! Unapanda mwendo kasi, mtumishi wa Bwana, maji yanabubujika. Haleluya, haleluya! Uko sokoni unauza fungu la mchicha, huku maji yanabubujika. Uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. Haleluya! Kisima kingalipo ni kirefu sana. Yesu Kristo ni mkuu mno, ni mzuri mno, anapendeza mno, anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Maji ya uzima. Huyu mama akasema, najua yuaja nabii, najua wewe u nabii, na babu zetu waliabudu hapa, na hivi na nyinyi mnasema kule Yerusalemu. Yesu akaanza kumwambia uhalisia. Akasema tunajua, lakini akija Masihi ndiye atakayetuambia mambo yote, atatutabiria mambo yote. Mama, unisadiki mambo haya ninayoyasema, au huyu ninayosema na wewe ndiye Masihi. Haleluya, ndiye Masihi, mimi ndiye Masihi. Yesu akajitambulisha wazi kwa yule mama, na yule mama bahati nzuri alisadiki, aliamini. Yule mama akaamini. Biblia inazungumza, Yesu aliendelea kumfundisha kwamba waabudu halisi wataabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ndiye anawatafuta watu hawa katika Tanzania, katika Afrika, katika ulimwengu wote. Mungu anatafuta waabuduo halisi, wamwabuduo katika roho na kweli, waliokunywa maji ya uzima, kiu ikakatika. Haleluya! Waliokunywa maji ya Yesu aliyoyaleta Yesu duniani, maji ya uzima, maji ya uhai, maji ya uponyaji, maji ya faraja. Kunywa, kunywa mchana huu, nawe utakuwa hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Pokea maji kutoka kwa Yesu nawe uburudike leo. Utakapokuwa unarudi nyumbani, unasikia kiu imekwisha. Ulikuwa na kiu ya hasira, ulikuwa na hali ya fitina, utasikia imetoweka hasira, fitina imetoweka, hali ya kuchoka imetoweka. Samson alichoka sana na Yesu alichoka sana alipokaa kwenye kisima cha Yakobo, alikuwa amechoka saa 6 mchana, mwanamke akaja, mazungumzo yakaanza. Na unajua Yesu Kristo alipomwokoa huyu mama, tayari akawa mwinjilisti. Alienda mjini akawaambia, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote, yamkini huyu ndiye Masihi. Njooni mjionee wenyewe. Masihi aliyetabiriwa yuko kisimani, ametua kisima cha Yakobo. Njooni mumuone Masihi. Mji mzima ukaja kwenye kisima, wakamsikia Yesu.
Na hao watu walishuhudia wakasema, hakika tunaamini si kwa maneno yako tu, lakini tumeona wenyewe, hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, huyu Yesu Kristo. Haleluya! Huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Tuliimba sana, maji ya uzima yanatolewa bure, na ni kweli hata sasa Yesu anatoa maji ya uzima bure. Hatununui wokovu, hatununui uponyaji, hatununui faraja ya Yesu. Yesu anatoa bure maji ya uzima bure, kila atakaye atapata bure. Haleluya! Pokea bure maji ya uzima. Wewe mwenyewe tu, yawezekana umekuja na chombo kidogo, sasa unaweza kuhitaji sasa pipa zima uchote maji mengi. Haleluya! Ukichota pipa zima unahitaji msaada jinsi ya kulipeleka nyumbani, imejaa maji. Ukileta choo kikombe kidogo, basi ni maji kidogo yatakutosha muda mfupi tu, lakini unahitaji pia kuwa na chombo cha kukutosha. Unachota maji mengi unapokuja kanisani, unaondoka labda madeni mawili au ndoo tatu au tano, unaondoka nayo. Mahali fulani kulikuwa na mtu mmoja ambaye nadhani miaka ya nyuma kidogo, mahali fulani, yeye alikuwa kila mara, si vibaya, sisemi ni vibaya, mchungaji au mhubiri akiita wenye shida anapita mbele, anaombewa. Kila wenye shida anapita mbele, si vibaya hata kidogo. Lakini nataka nikwambie ushuhuda wa mtu huyu binafsi. Sasa kila mara, kila mara, sasa mchungaji akaomba Mungu, kwa nini huyu ana shida gani Bwana? Na Mungu alimuonyesha kwamba huyu mshirika alikuwa na ndoo, ile ndoo imetoboka toboka, ina matundu kule chini. Kwa hiyo kila akichota maji, kabla hajafika nyumbani maji yamekwisha. Kwa hiyo anakuwa na ndoo tupu, kiu inaendelea. Kwa hiyo inakuja Jumapili tena inabidi achote mengine, lakini kabla hajafika nyumbani maji yanaisha. Kwa yule mchungaji alimtafuta yule ndugu, akaongea naye pembeni, akamshauri kuziba yale matundu katika chombo chake cha kuchotea maji ya uzima. Haleluya! Na yule ndugu akakubali, akatengeneza mambo yake vizuri, na alipotengeneza basi maji yalianza kukaa kwenye ndoo yake. Haleluya! Akichota anafika nayo nyumbani, hata akipata majaribu njiani anaendelea na maji mpaka nyumbani. Haleluya! Kwa matumizi yake. Ndugu zangu, maji ya uzima ni ya muhimu sana. Hebu leo tuyanywe, kisima kiko kikubwa mno mahali hapa. Haleluya! Maji ya Yesu ni mengi mahali hapa. Chota upendavyo, chota kadri ya uwezo wako, nawe utakata kiu uliyokuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Yohana 7:37 mpaka 39, Biblia inasema katika Yohana 7:37 mpaka 39, Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyosema, yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Haleluya! Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Hili ni tangazo la Yesu. Mtu akiwa na kiu, mtu akiwa na shida, mtu akiwa na haja yoyote na hoja yoyote, na aje. Na alithibitisha hata msalabani, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alithibitisha kutufia msalabani. Yesu anasimama, unajua ni mwisho wa sikukuu. Sikukuu imesonga katika siku ya mwisho. Watu hunywa sana, watu hula sana, lakini Yesu akasimama kutangaza maji ya uzima, maji makuu. Akasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, na aamini kama maandiko yasemavyo, mito ya maji itabubujika ndani yake. Haleluya! Utakuwa na maji ya uzima. Biblia Anasema pia uwe na birika lako mwenyewe, uwe na maji ya birika lako mwenyewe. Kwa hiyo pata maji yatakusaidia katika safari. Jipatie maji ya uzima, jipatie ujazo wa Roho Mtakatifu, upokee nguvu, maana Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohana alisema sana kwamba mimi nawabatiza kwa maji tu kwa ondoleo la dhambi, lakini anayekuja nyuma yangu ni mkuu sana, yeye atausafisha sana uwanda wake, tena yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya! Anasema mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe, na aje kwangu anywe. Haleluya! Usiende sehemu nyingine, njoo kwa Yesu aliyetangaza. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani alibahatika akateka mateka kutoka Israeli, na yule binti alikuwa ni binti mcha Mungu, alisaidia mkewe Naamani jikoni na kazi mbalimbali, na wakati wanafanya kazi alikuwa akimshuhudia habari za kwao kwamba kwetu huko Israeli kuna manabii, na kama bwana wetu Naamani angelipelekwa huko angelipona ukoma wake. Kila mara yule dada binti alikuwa anamshuhudia. Mwisho yule mama akaenda kumwambia mumewe kwamba yule binti wa Kiebrania niliyemteka vitani anasema kwamba kule kwao kuna nabii, ukienda ukaombewa utapona ukoma. Sasa huyu Naamani akamwambia mfalme. Mfalme akadhani kwamba yale maji au uponyaji unapatikana kwa mfalme mwenzake. Kwa hiyo akamwandikia barua mfalme wa Israeli, kwako yeye mfalme, naam uishi mfalme, na mtuma kwako Naamani amiri jeshi wa jeshi letu la Washami, naomba umponye ukoma wake na kutumia zawadi hizi nyingi, pokea kwa ajili ya kazi hiyo. Na Naamani akaenda ikulu kwa Israeli na akawasilisha waraka ule wa mfalme wake. Na mfalme wa Israeli alipousoma ule waraka, akararua mavazi yake, akasikitika sana, akasema, je, mimi nimekuwa Mungu hata niponye? Je, naweza kuponya? Mtu huyu si mtu mbaya, anataka vita pamoja na mimi. Akararua. Sasa Elisha nabii akasikia kwamba mfalme ameararua mavazi yake kwa sababu kuna mtu amekuja kutafuta uponyaji kwake. Elisha akatuma ujumbe ikulu, akasema na aje kwangu. Haleluya, mleteni kwangu Naamani. Basi wale watu wakaanza kwenda kwa nabii. Kabla hawajafika, Elisha akatuma ujumbe tena, mwambieni Naamani akajioshe mara saba ndani ya mto Yordani. Ndipo sasa ikawa kikwazo kwa Naamani, akasema, la, leo hii mimi mtu mkubwa nasumbuliwa hivi ni nini? Mbona unanipelekesha? Mara niende huku niende huku, nilifikiri nabii atatoka aje aweke mikono pale penye vidonda vyangu, halafu anasema tu. Akakasirika kwa hasira Naamani akaanza kurudi nyumbani na msafara. Wakati anarudi nyumbani, watu wakaanza kumshauri, bwana, kama ungeliambiwa mambo kadha wa kadha mahali fulani, si ungelifanya? Iweje unakataa nabii alivyosema? Kwa nini unakataa? Tunakushauri turudi, twende kwenye mto Yordani, kaende kaoge mara saba ili uone kitakachotokea, huenda Mungu akakuponya. Naamani akawasikia wale washauri, akarudi, wakaenda. Maana alianza kujivuna na kusema, hata kwetu, kwani mto Yordani ni nini? Mto Yordani kwanza maji yake ni machafu. Sisi kwetu mito yote ina maji safi, maji yake ni mazuri zaidi kuliko ya mto Yordani. Haya hayafai hata kuingia, mimi mkuu wa majeshi ya Washami. Lakini washauri walifanya kazi, wakamlainisha Naamani. Na alipoingia basi, na alipojichoma mara saba, ngozi yake ikawa nzuri kama mtoto. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo maji yalitumika pia wakati ule Kwa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaponya moja kwa moja, anakugusa moja kwa moja, tukiomba anaokoa moja kwa moja. Haleluya! Yesu akuguse, Yesu akuponye, Yesu akuhuishe, Yesu akate kiu, Yesu akujaze Roho Mtakatifu, Yesu akuinue pale ambapo umeanguka, unaposhindwa, Yesu akubebe, akuinue na akutendee muujiza mchana wa leo. Yesu akuponye magonjwa, Yesu akuhuishe, Yesu akuinue darasani, Yesu akuinue kazini kwako, Yesu akutakase, Yesu abariki biashara yako, Yesu akupe wateja wengi, mfanya biashara uliyeokoka, unayemtegemea Mungu. Haleluya! Kazi zako zifanikiwe kama mti uliopandwa kando ya mto. Haleluya! Utasitawi, utafanikiwa. Haleluya! Utazaa matunda na si mapooza, matunda ya kudumu, matunda mazuri. Haleluya! Fyonza, fyonza maji ya uzima, kunywa maji ya uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Burudika rohoni, usione kanisani likawa sehemu ya mahakama au sehemu ya kuhukumiwa. Hii ni sehemu nzuri ya kuburudika. Kimbilia kanisani uje upone. Njoo kila siku kama tulivyotangaza, utakutana na Yesu anayegawa maji bure ya uzima, maji ya upendo bure, maji ya ushindi bure. Haleluya! Tena hayaonekani kwa nje. Haleluya! Lakini mtungi umejaa, unauona mwenyewe tu moyoni mwako, unatembea, mtu mwingine hawezi kujua. Haleluya, haleluya! Kama vile tunavyobeba msalaba yetu wenyewe, hakuna mtu anayeona, lakini tunabeba msalaba wetu. Kila mtu anabeba msalaba wake, anafahamu anayoyapitia kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya uzima yapo leo. Kama una kiu, mwaka huu 2022 ni mwaka wa kunywa maji sana, ni mwaka wa kukata kiu, ni mwaka wa kutosheka, ni mwaka wa kujisikia burudiko nyumbani mwa Bwana, ni mwaka wa kustawi, ni mwaka wa kuwa safi rohoni, maana maji hutumika kwa usafi, kusafisha, kuogesha, kufanya uzuri kitu, kuna kufanya kitu kimelemete kipendeze. Maji sasa, haya ni maji ya uzima, ni ya gharama zaidi. Maji kutoka Yesu ni ya faida zaidi, lakini uzuri yanatolewa bure. Haleluya! Hata kama ni ya thamani sana, yanatolewa bure. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeshindwa kuyachukua. Asema haya, njooni mnunue, mnunue bila fedha, bila thamani, mnunue maji ya uzima bure, bila fedha, bila thamani. Jipatieni. Kwa hiyo ni vizuri kujipatia maji. Huwa naangalia sana mechi za mpira, mechi mbalimbali. Unajua sasa kuna water break, wachezaji wanapata dakika kama 5 hivi kwenda kuburudisha kidogo koo, anakujimwagia maji, kwa hiyo wanaendelea na mechi tena. Sasa wewe uko katika ulimwengu wa vita vya kiroho, unahitaji maji, unahitaji maji ya uzima yawe karibu na wewe. Kichoka, jiburudishe maji ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akasimama akasema, kila aonaye kiu na aje kwangu anywe, kila aonaye shida na aje kwangu. Yesu anasema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Haleluya. Ukija una shida sana, Yesu anasema karibu. Ukija wewe ni masikini sana, Yesu anasema karibu. Ukija wewe ni tajiri sana, Yesu anasema karibu. Ukiwa wewe ni msomi sana, Yesu anakukaribisha pia. Ukiwa wewe ni mamuma, Yesu anakukaribisha pia. Karibu, maji ya uzima bure. Pokea maji ya uzima, pokea Yesu tena. Endelea kukua, kukulia wokovu, kukua hatua baada ya hatua nyingine, kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunywa maji ya uzima, njoo kwa Kristo Yesu. Yesu ni kisima cha maji ya uzima, yeye yupo daima pamoja nasi. Usimwache Yesu.
Karibishe leo, mwambie shida zako zote, mwambie Yesu, usimwogope. Amen. Naomba tusimame na praise, karibu tukaabudu ile kama ayala yaonavyo maji ya mto, na kama una shida njoo mbele tuombe. Haleluya. Tutaimba hiyo kama ayala yaonavyo maji ya mto. Karibuni huku mtuongoze hii sifa na muziki, na sisi tusimame tuimbe kwa shangwe na kukaribisha. Fungua chombo chako, kama umeweka kizibo fulani, fungua ili maji yaingie, maji ya Yesu yanayosafisha, yanayokata kiu, yanayoosha, yanayoinua. Basi jiweke vizuri. Haleluya, asante Yesu. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Endelea kuwagusa watu wote, gusa wanaume na wanawake. Roho wako Mtakatifu akashuke na kujidhihirisha. Yesu, batiza wengi, inua wengi, kata kiu cha watu wengi, katika jina la Yesu, amen. Amen.
Atamanivo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani kama ayala tamanivyo Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu, oh, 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 kama ayala atamanivyo maji, Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu, oh, Bwana Yesu nijaze Roho Mtakatifu, Bwana niweke karibu na wewe, karibu nawe Yesu, unirejeshe furaha, furaha ya wokovu wangu. Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu, oh, Bwana Yesu unijaze Roho Mtakatifu, Bwana uniweke karibu na wewe, karibu na wewe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu wangu Yesu, furaha ya wokovu wangu Yesu, Bwana nafsi yangu Yesu, nafsi yangu, oh.
Karibu wenye shida mbalimbali, karibuni polepole. Njoo shida, unayetaka kupokea Yesu uokolewe.
Nirejeshe
Umekutana nyumba nyingi, umekutana na jua kali, umekutana na upepo makali, njoo tu,
furaha ya wokovu, Bwana, nafsi yangu ya kutamani, oh, nirejeshe
maji yangalipo, utakunywa, utapumzika, utakupenda. Njoo mwenye shida, wewe uliyeteswa, njoo mbele, shida, wewe uliyeanguka, wewe uliyeshikwa na shetani, wewe uliyesikia mashaka, wewe uliyenipa kwa Mungu, wewe uliyegonjwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
furaha ya wokovu, Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nirejeshe
Yesu anasema waje kwangu,
furaha ya wokovu,
waje kwangu,
Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu,
waje Yesu anataka
oh, nirejeshe
Wokovu njoo,
furaha ya wokovu,
Haleluya.
Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu, oh, nirejeshe Yangu nirejeshe furaha ya wokovu wangu Bwana, ninyweshe maji yako Bwana, ninyweshe na maji yako Bwana Yesu, nisione kiu tena Bwana. Oh, nirejeshe furaha ya wokovu wangu Yesu. Tosheleze Bwana Yesu, nisione kiu tena maishani mwangu Yesu, Bwana nafsi yangu, oh. Uninyweshe na maji yako Bwana Yesu, nisione kiu tena Bwana Yesu, unijaze na nguvu zako Yesu, Bwana Yesu, nafsi yangu unijaze na Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu, furaha ya wokovu wangu nikuone wewe Yesu, Bwana Yesu, oh, nirejeshe amani ya moyo wangu Bwana Yesu, furaha ya maisha yangu ya wokovu wangu Bwana Yesu, Bwana Yesu, nirejeshe na nguvu zilizopotea Bwana Yesu, amani ya moyo wangu iliyopotea Bwana, nijaze wewe Bwana Yesu. Rejesha yale yote yaliyopotea maishani mwangu Bwana Yesu, furaha ya wokovu wangu Bwana Yesu, nakuhitaji wewe Bwana Yesu, Bwana Yesu, yaliyoliwa na nzige yarejeshe Bwana, nirejeshe. Rejesha furaha ya wokovu wangu Bwana Yesu, furaha ya maisha yangu iliyochukuliwa irejeshe tena Bwana. Ukiniponya utaniokoa Bwana Yesu, nirejeshe.
Neno la Mungu ni lenye nguvu, neno la Mungu ni lenye mamlaka, neno la Mungu sawa na maji, neno la Mungu ni maji ya uzima. Naona mifugo wamekosa maji kule Simanjiro, ng'ombe kama 62,500 wamekufa kwa sababu wamekosa maji. Kwa maji ni ya muhimu. Kwa hiyo tukitamani kumpata Yesu kwa maisha yetu kama maji, inakuwa ni muhimu sana. Tunakuwa na kiu sana ya maji, tunakuwa na kiu sana. Sasa ile tuibadilishe kiu ya maji, tuipeleke kuwa na kiu na Mungu, kuwa na kiu na Yesu. Tutaona tunashibishwa kila wakati. Mungu akubariki sana mchungaji kwa ujumbe mzuri ambao utatusaidia. Sasa ni wakati tunaendelea na maombi yetu ya siku 40 na.